Kuna mambo hufanywa katika hunu mwaka, katika kupokea hunu mwaka. Bila shaka sisi tuna dua twajua tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi dua ni za kuomba kwa ajili ya kuingiliwa na mwezi, kwa ajili ya kuingiliwa na siku. Na kuna vitu vaitwa mujarabati. Mujarabati ni kitu mimi ni kama ule sahaba, wale masahaba waliokuwa kwenye saria, walikuwa wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika mahala wakataka wapewe ada. Waarabu walikuwa kwa mgeni akipita mahala popote wanakuambia, bwana sisi wageni, ubidi uwatindie au wapikie chakula. Wale wakakataa, wakaketi mji kama ule au kijiji kama kile. Mzee wa kijiji akaumwa na scorpio, unge kitumbo. Ikabidi sasa, hata katika dini zao kuna mambo ya kusomeana. Taitwa mtu atasoma Taurati, atasoma Injili, atasoma Zaburi, kwa ile kitabu ambacho akiamini asomewe mpaka ule ushingo upotee. Walioko Waislamu kabidi waulize, hal minkum raqi, kuna anayejua kusoma? Mmoja akamwambia naam, mimi najua kusoma. Akamsomea Suratul Fatiha, lakini kwa sharti, sitokusomea mpaka unikubalie, ukipoa mtatugawanyia mbuzi. Akamwambia bila shaka. Unajua tena mtu akatoa kutibiwa uko tayari kutoa chochote. Ule akamsomea Suratul Fatiha. Ilipomsomea Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu akaitilia kabuli, akapoa. Wakapewa wale mbuzi. Lakini ikawa ni suala, we bwana, umeyatoa wapi haya? Ah, mimi nimesoma, tunajua Qur'ani shifa. Qur'ani kwa nia yote waweza kufanya, bora iwe nia nzuri. Lakini turudini tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote maswahaba hakuna ajuao. Wakaja wakamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume swala alimuuliza, wama adraka annaha ruqya, nani alikujulisha kwamba hii Suratul Fatiha ni nzuri kwa zunguo? Ina maana mtu aweza kutumia Qur'ani kwa nia nzuri, kinga, tiba, si makosa. Katika jambo ambalo kwamba ni zuri ni kusoma Ayatul Kursi kwa kupitia na bismillahi, yani bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu, mpaka mwisho wa Ayatul Kursi. Kisha uanze tena bismillahi mara 360, bismillah Ayatul Kursi, bismillah Ayatul Kursi. Kwa nia Mwenyezi Mungu akujalie kwa baraka ya hii bismillahi na Ayatul Kursi akuhifadhi na mabaya kwa idadi ya siku za mwaka. Kwa hiyo ule atakaye kupata nafasi usiku kama ya leo aweza akasoma, au siku ya kesho bismillahi pamoja na Ayatul Kursi, yani bismillah Ayatul Kursi, sio bisome bismillah 360 kisha bismillah Ayatul Kursi, bismillah Ayatul Kursi, bismillah Ayatul Kursi, aya 300, yani utasoma 360. Na ukimaliza kusoma ni uzuri usome dua kama hii. Ni dua fupi tu. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil hali ila ahsani al-ahwal bihawlika wa quwwatika ya azizu ya mutaal wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hiyo ni uzuri hizi usome baada ya kumaliza zile bismillahi na Ayatul Kursi 300 na ngapi? 360. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.